The Tip with Jerryson 24.
Karibu sana kupitia Jerryson 24, endelea kushare, endelea kulike, endelea kucomment na kubonyeza alama ya kengele kufuatilia mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kupitia Jerryson 24. Siku hii ya leo wacha tuiangazie nchi ya China juu ya masuala ya elimu. Sasa kudanganya ni uhalifu nchini China. Wanafunzi watakabiliwa na kifungo cha miaka 7 jela. Sasa serikali ilileta sheria mpya inayofanya kudanganya kuwa ni uhalifu. Wanafunzi hao wanaojaribu kunakili katika mitihani nchini China watakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 7 jela. Sheria hiyo mpya iliyoanza kutumika kuanzia Novemba 1, 2015 itafanya udanganyifu katika mitihani mikubwa nchini China kuwa ni uhalifu unaostahili adhabu ya kifungo jela. Kulingana na sheria, wazazi waliohusika pia wataadhibiwa vikali. Sheria pia inabainisha kuwa watu watakaojaribu kufanya udanganyifu wakati wa mitihani watazuiliwa na polisi. Katika jimbo la kusini nchini China la Guangdong, kesi 14 zinazohusiana na ukiukwaji wa mitihani zilipatikana katika mtihani kujiunga na chuo cha kitaifa Julai 2015, ikiwa ni pamoja na kesi 9 za udanganyifu. Sasa hapo awali wanafunzi wa chuo kikuu waliohusika katika udanganyifu unaohusiana na mitihani waliadhibiwa tu na vyuo vikuu vyao kupitia onyo na kunyimwa stashahada zao au kufukuzwa kazi. Kila mwaka China hukusanya vikosi vyake vya usalama kwa njia kubwa ili kuzuia udanganyifu huo. Kwa mwaka 2014, idara za usalama za umma kote nchini zilishinikizwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na kufichua kesi za kutengeneza, kuuza na kutumia ala za mawasiliano za simu zinazotumika kunakili. Wizara ya Elimu ilionya kuwa wanafunzi wanaofanya udanganyifu watapokonywa sifa ya kuandikishwa kwa kipindi cha kuanzia mwaka mmoja au miaka 3. Hiyo ni nchi ya China kuhusiana na udanganyifu wa mitihani. Dondosha komenti yako hapa. Je, sheria hii ije Tanzania tufanye kwamba udanganyifu wa mitihani kuwa uhalifu? Je, itafanya kazi?
The Tip with Jerryson 24.